Kwenye pesa hawezi kuaminika, kwenye mali hawezi kuaminika. Sasa tunakuwa na mashaka na wokovu kwa sababu lazima udhihirishe DNA ya kuaminika. Naona injili imekuwa ngumu, watu hawasemi amen, wanasema sasa tunasemaje? Kwa nini usiaminiki kama una DNA ya mtu anayeaminika? Ni lazima urudi msalabani umwambie hapana, I want this true, nataka ukweli. Sikiliza, anasema wakuamini, wakuaminika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize. Loyal. Loyal hapa nilisoma, nilikuwa naangalia tafasiri yake, ninakuta it is the same thing. Loyal inazungumzia habari ya mwaminifu. Loyal. Loyal inazungumzia habari ya mwaminifu. Hebu niangalie hapa. Loyal. Yes. Waaminifu. Kwa hivyo ni mwaminifu. Ukisikia loyal, maana ya uaminifu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo inazungumza kwamba hali hii alionayo Yesu, wanaompokea atakaporudi anatakiwa kuwakuta wakiwa nayo, maana ndio aliyowaambukiza. Jesus, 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 Jesus.
Amina.
Unaonaje watu walivyo vigeugeu safarini hapa? Mara nimegeuka, mara nini, mara nimeacha, mara nimerudi, mara nimefanya. Hivi vitu vyote vinaitwa kukosa uaminifu. Niliwahi kuambia watu siku moja, hautawahi kusikia nimeacha huduma. Watu wanikimbia waende wote. That's not my problem. Nimeitwa na Mungu, alafu nimemwamini, alafu nimeaminiwa kwa kusudi hilo. Nitaenda na hilo hilo mpaka ile siku ya mwisho. Haiwezekani nikageuka kwa sababu watu wameondoka au wamegeuka. Hapana, asili yangu kutoka kwa yeye aliyeniita inaitwa uaminifu. Uaminifu. Na unasikia anazungumzia kuhusu ile shahidi wake Antipa, anasema mahali shahidi wangu mwaminifu alipouawa. Ina maana pia mashahidi wa Injili wanakuwa na uaminifu kwa sababu naye anayekaa ndani yao hali yake ni mwaminifu.
Amina.
Kwa hiyo watu wanabadilisha Injili, kwa hiyo watu wanabadilisha Injili, wanabadilisha mwelekeo wa. Kwa nini watu wanabadilika? Tatizo ni kukosa asili ya yeye. Na kama tunakosa asili yake basi hatunaye. Huo ndio ukweli. Hai. Haleluya. Huwezi kusema nilimla Yesu nusu, samahani. Nataka nikwambie ukweli. Tuambiane ukweli. Huwezi kusema nilimla Yesu kipande. Hamjanielewa, naomba nirudie. Emma. Yesu sio kama mkate wa boflo wa dukani. Unaweza kula kipande, kesho kala kingine. Yesu ukimchukua unamla mara moja, mzima mzima, anadumbukia, anakaa. Sasa akishakaa humo, huwezi kusema nilikula kipande, kwa hivyo nakuwa si mwaminifu sehemu na kuna mahali nakuwa mwaminifu. Hii ni kasoro ya kiroho pia. Kwa sababu mkate Yesu sio mkate wa boflo. Soma Biblia vizuri. Ni mkate wa uzima. Kwa hivyo kama ni mkate wa uzima, hauli kipande cha uzima ukaacha kingine. Kama nitakula mwaka ujao nitabadilika nikiendelea. Unakula mkate wa uzima leo na unakuwa na uzima huo leo. Na kama umekula uaminifu, unaanza kuwa na uaminifu tangu siku hiyo hiyo.
Amina.
Huwezi kusema nitabadilika nitakuwa mwaminifu kesho baada ya kuomba.
Hakuna.
Ai.
Amina.
Huwezi kusema nitabadilika baadaye nitaanza kuwa mwaminifu tena. Uliyemla ni mara moja. Kama sakramenti au meza ya Bwana, unakula mara. Loyal, mwaminifu, incorruptible. Ay. Yangu inasema maana ya mwaminifu ni kutokuharibika pia. Ai. Unajua nikifika hapa paka naanza kujiuliza, hili kanisa la sasa ambalo linaharibika tu, hata wenyewe wameharibika mpaka ufikiri kama mbinguni itakuwepo, na wengine wanawaza hata kutokufika mbinguni tena, kwa sababu kuna hali ya uharibifu wanaonekana kuwa nayo. Incorruptible manake hali ya umilele ya kutokuharibika inakaa ndani ya Kristo, na ndivyo alivyo. Na sisi tukimpokea tuna hali ya kutokuharibika. Ndio maana niliwahi kuambia watu, I am not going to hell and I will not go to hell. Sitaenda jehanamu na siendi, na hakuna huo mpango.
Na itatokea. Wanasema kanajiamini. Wanafikiri najiamini. Nasema hivi ni kwa sababu niliyempokea asili yake ni ya kutokuharibika, incorruptible. Sasa mimi naharibikaje?
Hakuna.
Hamjanielewa vizuri. Mimi nitaharibikaje kama niliyemla ni DNA ya kutokuharibika, incorruptible? Kwanza hawezi kuharibiwa na dhambi, 1. 2, hawezi kuharibiwa na mauti na kuzimu.
Amina. Amen.
It's incorruptible. Hii mbegu hata ukitupa kuzimu inatoka nzima nzima. Unajielewa kweli? Yaani ukipeleka kwenye mauti inatoka nzima nzima. Ndio maana ilienda kwenye mauti ikatoka. Hamjaelewa mpaka hapo?
Amina.
Ilikaa kaburini mara siku 3, ikatoka nzima tena, tena kwa utukufu wa kufufuka,
Amina.
ambao unaweza kupita kwenye ukuta au bila kufungua popote na ukapita. Utukufu wa kutokuharibika. Kwa hivyo na mimi nilipomla, nimemla asiyeharibika. Hivyo hautasikia nimeharibika, sio imani imeisha hapo, sio na no, naharibikaje wakati nimemla ambaye hawezi kuharibika?
Amina. Amina.
Ninadumu hata milele, eternal.
Milele.
Na ndio maana kanisa watu wanaweza wakahama, lakini haliwezi kufa kwa sababu aliye ndani ya kanisa ni Yesu Kristo asiyeharibika.
Amina.
Watu wanaondoka, huduma inabaki. Wanaondoka kwenye tumbo na Yesu, wanahama, wanakimbia wote, inabaki huduma inaendelea, kwa sababu mwenye ile huduma haharibiki. Watu wanaweza kuharibika wakaenda.
Amen.
Haya.
Amen. Amen.
Jesus.
Amina.
Msikize vizuri. Haleluya.
Amen.
Na hivyo ndani ya kanisa hilo kuna kuwa na mbegu isiyoharibika. Kwa hivyo kama haiharibiki, na hilo kanisa haliharibiki.
Amina.
Zinaa imeharibu kanisa siku hizi. Hii story mwachana nazo. Huko huko. Siku hizi, yani kanisa limevurugika hata halipo. Halipo. Wapi? Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu mnanisikia kweli na au mnalala?
Amen. Amen.
Incorruptible. Niko naambia watu, unasemaje? Watu wanaweza wakaacha kanisa wakaondoka wote. Hapa hata mimi nikaenda. Yaani wote. Maana watu ni watu, wakaenda. Kanisa halifi. Kwa sababu kumbuka alisema kanisa langu limejengwa juu ya mwamba na milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa nini? Hiyo huwa haiharibiki. Kanisa haliharibiki maana msingi wake ni kwenye mwamba. Na mwamba ni mbegu isiyoharibika. Sasa inaharibikaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukitoka ile kanisa litaharibika. Tukitoka kwenye ile huduma itaharibika. Wewe ondoka uone kama haitaharibika. Na tutaendelea kufanya makongamano hapa na injili itahubiriwa.
Amen.
Na inarudi kwenye redio na magazeti inarudi. The end of this year inarudi. Huwezi kusema kwamba oh, si, hizo story tuachane nazo. It is incorruptible. Na lazima ujiulize, na wewe uko hivyo au unaharibika? Au unajua hamjanielewa. Sikiliza. Sizungumzii maombi unayoyaomba yanayokusaidia usiharibike. Unajua kuna watu wanaomba maombi ya kutokuharibika. Sasa mani, hawajanielewa mpaka hapo. Yaani naomba Bwana nisiharibike. Naomba nisiharibike milele. Sasa hata huo wimbo tutaufuta. Nisiaibike milele. Wako tu kwenye ibada ya Kipentekoste. Nisiaibike milele, oh, milele, oh, milele, oh, nisiaibike. Aha, na mimi nimejua leo. Yaani bado mnasema mnaimwimbia Bwana msiaibike. Na mmepokea kisichoharibika. Kuna shida. Kuna nyimbo mpaka mna delete kwenye simu. Huo sio wimbo wa kwangu tena.
Amina.
Nilikuwa mtoto na niliwaza kama mtoto kama hao wanaocheza hivyo. Lakini nikiwa mtu mzima nakaa kwenye kiti hivi natulia. Nimekuwa mtu mzima sasa. Nimeelewa kumbe sio maombi yangu yanafanya nisiharibike. Na kama ilikuwa ni maombi yangu nikiwa nishakufa. Kinachofanya nisiharibike ni ile mbegu isiyoharibika inadumu ndani yangu. Inafanya niendelee kuwepo. Sio kufunga kwangu na kuomba.
Amina.
No.
Amina. Amen.
Sisi mnanielewa kweli ninachokizungumzia?
Amina.
Emba, inatosha tu kukuponya mtu. Hiyo inaponya mtu direct. Kwa nini hiyo? Chip unadunga, weka dawa yote. Hey. Sio mnanielewa kweli? Kwani kuchemsha makande ndio wanafanya yasiharibike?
Sawa, mmeelewa nimesema nini? Yaani umepika makande masufuria mengi. Ukiyachemsha sana ndio yataharibika. Kuna wakati utayachemsha yataendelea kuwa mabovu na wadudu wanaanza kuatamia. Maana imefika tu muda wa kuharibika. Hata ungechemsha vipi. Ndivyo maisha yalivyo. Kama haujajua hii kanuni, hata ukiomba sana pia itakusumbua. Kwa sababu lazima uelewe umebeba nini. Mamlaka hufanya kazi ukishajua. Kama hujui hayafanyi kazi. Na unaweza ukafa nayo akwambia mbona unakufa? Musa anaambiwa, hebu bahari hii. Bwana wa Israeli anapiga, Mungu sasa nitafanyaje? Akamwambia una nini mkononi? Haya, nyosha fimbo juu ya bahari. Akanyosha. Bahari ikakatika. Sikiliza. Lakini alikuwa analalamika sana na kupiga kelele. Alikuwa na mamlaka lakini alikuwa hayajui. Na wana wa Israeli wangemtesa sana Musa, wangemtesa hata kuliko aliyomtesa. Kwa sababu alikuwa hajaelewa alicho nacho. Na alipokuja kugundua alicho nacho, alianza kuwa na uimara kwa sababu anajua alicho nacho. Incorruptible. Huyu kuna mtu analala usingizi mapema hivi ya kutokuharibika, incorruptible. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hata maombi ya watu huharibika hayawezi kukuharibu pia. Aya, hamjanielewa, hamjanielewa. Hata watu wakikusudia, wakaomba, wakakaa vikao, aharibike, tunatamka oh. Shida hiyo mbegu ndio haiwezi kuharibika. Kwa hivyo hata yanazungumzwa lakini huwezi kuharibika, kwa sababu kinachokufanya uwe hivyo usiharibike ni ile mbegu, ni huyu Yesu aliye ndani asiyeharibika. Kwa hivyo hata maneno yao na visa vyao na mipango yao haiwezi kuharibu.
Amen. Apite.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Tumeelewana hapo?
Amen.
Incorruptible. Kama unasikia kidogo mtu ameharibika, kidogo hii vitu tuviondoe katika kanisa la Mungu kwa kuirudia njia ya haki. Yes, hii njia ya haki tuelewe na tuamini na tujue tuna mbegu isiyoharibika. Oh, sijui ya huduma leo, sijui hilo kanisa, sijui oh, wamehama watu wote, sijui huduma imeshaisha, siku hizi hata haipo, haitakuwepo, sijui nini. Wanasema bado inaendelea. Kuna kitu asili ya kutokufa na kutokuharibika imo ndani ya Kristo, na sisi tuliompokea tunajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kupita kwenye bahari ya moto mpaka mwisho na ukatoka mzima, kwa sababu pia umebeba kitu ambacho hakiwezi kuungua kwenye moto wa kawaida. Incorruptible, haiwezi kuharibika. Anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa jiulize, kwa nini kunakuwa na hali ya kuharibika haribika ndani ya maisha ya watu wa Mungu? Maana imeharibika kiimani, imeharibika kiroho, sijui mpaka uanze kukusanya hiki, kukusanya hiki vipande vipande. Kila mwezi unakuwa unakusanya vipande irudi kwenye mstari. Kila unakusanya vipande. Ni vizuri kuelewa unakusanya vipande gani kurudisha wapi. Kwa sababu lazima ujue kilichopokelewa asili yake ni kutokuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Eti nimeomba sana ndio maana nimekuwa nisiharibiki sasa. Haya, ni sawa tafasiri yako. Nimefunga sana na unajua nina msimamo, wanasema vizuri, nina msimamo sana. Wanasema nina msimamo wa kiroho sana, ndio maana huwa siharibiki. Msimamo wa nini? Tumeshaona watu wenye msimamo wa kiroho wameshaharibika. Na ukiwauliza mliharibikia wapi, wanatoa hadithi nyingi. Swali ni, mlifikiri msimamo wenu wa kiroho hiyo ni sawa na kusema umeweka tumaini katika mwili wako na akili zako? Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeona watumishi ambao walikuwa na msimamo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anampigia simu. Yaani mtumishi, nilipitiwa nikaanguka kabisa. Kaanguka kabisa. Haya sasa. Na msimamo wote, msimamo wa kusaidia ni mpaka ujue asili ulionayo ni kuharibika, ni kutokuharibika. Ukishaijua hiyo, unaweza ukazuiliwa katika mambo mengi kwa sababu ya asili. Kwa hivyo usijiwekee tumaini katika akili zako. Usiweke tumaini katika mwili wako wala nidhamu yako.
Sawa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haujasikia wanasema binti fulani ameharibika? Unajua wanasema hivyo kwa nini? Kuna vitu wanaona kabisa huyu amekuwa wa mtaani. Ameharibika. Na binti wa fulani huyo hajaharibika. Wanasema nini? Kuna namna anavyoishi, lakini huyo hajaharibika. Haleluya.
Amen.
Anasema and steady. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema neno la mwisho hapo inaitwa steady. Hebu nikutafasirie inaitwaje hiyo katika lugha kutosha. Aha, wanasema huyu Yesu unaposikia ni mwaminifu, ni wa kutosha. Hivi umeshaweka chai kwenye sukari wakakwambia haukuweka sukari? Kwa nini? Basi. Hai? Sasa Yesu yeye huwa hawezi wakakuonja watu wakasema lakini hajatosha. Yaani ukisha mpokea Yesu, kuna mmoja hapo unasimama tu unafanya zoezi hapo. Sawa? Unafanya zoezi. Unasimama tu unafanya zoezi. Maana sijaelewa kwa nini. Niliamka mapema sana kufanya kazi. Sikiza. Anasema yeye uliyempokea ni wa kutosha. Kwa hiyo hakuna mahali wanasema na hapo umemla lakini amepungua ndani yako. Hakuna mahali anapungua. Akishaingia ndani yako Yesu anatosheleza kila kitu. Kitu cha kwanza ambacho anatosheleza, kuna njaa ndani ya nafsi ya mtu huwezi kujaza kwa pesa, wala kwa wanawake, wanaume au chochote, wala kwa mali. Hata kama ukiwa mali zote ukishapata ukishaweka hapo, anasikia nafsi inasema kuna kitu hauna. Akanunua magari akajaza sagara nzima, anasikia nafsi inasema kuna kitu huna. Akaenda akasoma theology yote degree 6, kuna kitu huna. Wewe unasemaje? Akachukua dhahabu za Tanzania na Tanzania akaweka nyumbani kwake, anaambiwa kuna kitu huna. Hamjanielewa vizuri. Akasoma vyuo vyote vya Tanzania na vya nje na vya kuna kitu huna. Alafu unamwendea mwinjilisti mmoja unamuuliza, kuna kitu nasikia sina. Anakuambia, umeshawahi kusikia habari ya Yesu? Unasema, nilisikia lakini huwa siamini. Kuanzia leo amini, utasikia kuna mahali umejaa.
Amina.
Ukishampokea, alafu hiyo nafasi inazibwa. Kwa maana halisi anatosha.
Amen.
Hamjanielewa vizuri. Unajua nataka mnase rohoni. Anatosha. Hivi vitu vingine haviwezekani kukutosheleza. Tafuta mali sana, tafuta pesa sana, tafuta umaarufu sana, tafuta nguvu sana, tafuta chochote unachokisema, yani utajiri utafute mpaka ujae, bado hujatoshelezwa. Anayetosha ni Yesu. Ndio maana anaitwa mwaminifu. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Mwanadamu alipomwacha Mungu alipungukiwa vitu vingi sana. Amen.
Amen.
Na Mungu alipoona nini cha kumtosha, hakuona kama malaika wanaweza, na hakuona kama mali inaweza, kwa sababu hata hivyo bustani ya Eden ilikuwepo na vitu vyote vilikuwepo. Lakini akaona huyu tukitaka kumsaidia tumpelekee kitu kinaitwa nini? Yesu. Na huyu ndiye anatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza vizuri. Hebu nisikilizeni. Nataka nimfundishe kitu. Nimfundishe kitu. Umeshawahi kusikia hali ya kupungukiwa? Si kwamba huna chakula, si kwamba huna pesa. Unasikia tu. Nisikilize. Naomba msikize vizuri hapo vizuri. Na msikize vizuri. Na msikize. Na mnajua katika hali hiyo unaweza kukamea pepo akaenda. Mnajua? Ukiwa tu katika hali hiyo, unasema kwa jina la Yesu, pepo akaenda na akakutii. Mwaelewa hivyo? Hawajanielewa, hawajanielewa, hawajanielewa. Narudia. Emma, uko hapa. Umewahi kusikia kama nimepungukiwa? Nasikia moyo uko chini. Yaani wanasema Kiswahili chenu hapa mnaelewa. Nasikia moyo yaani siko vizuri. Sawa, lakini si kwamba una pesa, si kwamba huna chakula, si kwamba huna mavazi, si kwamba huna vitu ambavyo unavihitaji, unavyo. Lakini unasikia kama umepungukiwa. Mwaelewa katika hali hiyo unaweza kumwombea mgonjwa na akapona? Unajua hivyo? Basi ndio mnataka kujua leo. Inawezekana.
Kwa sababu shida ni jina litajwe. Samahani, hamjanielewa. Shida ni bradi Yesu ametajwa. Yeye akitajwa kila kitu kitafanyika, maana alikuwepo na ndio mtendaji wa kila kinaweza kufanyika. Nisikilize. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini haifanyi tuseme bado unaye. Unaweza ukamtaja. Lakini haifanyi tuseme bado yumo ndani, umetoshelezwa wakati umepungua tayari. Hamjanielewa. Kwa maana halisi nafsi yako inaweza kuwa haina Mungu kabisa na Mungu ameshaondoka ndani yako. Hauna uhusiano na Kristo kabisa. Mungu amepungua katika maisha yako. Lakini miujiza inaweza kufanyika kwa sababu ulikuwa umepakwa mafuta tangu awali. Anointing inaweza kufanya watu wakawa wenda wazimu. Hamjanielewa. Anointing au inaitwa upako unaweza kufanya watu wakawa wapagani miaka 100, lakini Mungu aliondoka tangu mwaka wa kwanza. Kwa sababu hawezi kuondoa hicho kitu, sio rahisi. Si ni karama, ni zawadi. Nenda ukafanye miujiza, unaweza ukaendelea. Lakini huku ndani off, hakuna kitu. Haya, haya, haya. Bwana waponya, akaja akawaponya. Wainue Bwana, wakainuka. Lakini chombo kinachozungumza hata Mungu amekigomea. Sasa mmeelewa nimesema nini? Ishara na maajabu na miujiza hudanganya watu sana. Wakati mwingine Mungu akawa ameenda. Mtume mmoja anasema Mungu aliongea naye mambo binafsi. Nisikilize vizuri. Kuhusu mkutano atakaofanya. Mambo hayo binafsi aliyosema Mungu, unisikilize vizuri. Haleluya.
Amen.
Akafungua mdomo, alipoenda kwenye mkutano akaanza kuambia watu. Mungu akakasirika na akaondoka. Lakini akamwachia upako wa miujiza. Hakwenda nao. Hamjanielewa, hamjanielewa. Hamjanielewa. Haleluya. Sasa mkutano ukaanza. Sawa?
Amen.
Haleluya. Naomba mnisikize vizuri sana. Mkutano umeanza, kumbe muda huo alipokasirika Mungu, kuna malaika huwa anatuma kusimamia mkutano wake, anakuwa ni kama supervisor wa kila kinachoendelea. Huyo malaika naye akatoweka. Kwa hivyo Mungu na malaika wake wameenda, lakini upako wa miujiza ukabaki kwa mhubiri. Kwa hivyo akawa kwa lugha rahisi, unaposikia Mungu amemwacha mtu, usije ukawa mwepesi wa kuamini hatafanya muujiza. Hapana. Usije kuwa mwepesi wa kuamini kwamba hataponya viwete. Usije kuwa mwepesi wa kuamini kwamba eti unaweza usitoe hata pepo. Hapana. Wito wa Mungu hauna majuto. Kwa lugha rahisi, akiuleta haurudishi. Haleluya.
Amen.
Abigail, nilikwambia fanya zoezi, sio dhambi.
Amen.
Fanya zoezi, simama tu tembea. Haleluya. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hapa. Na unisikilize vizuri. Sasa anasema watu wamejaa, wao wanaona miujiza, lakini yeye akachukua muda ghafla akaona hapana. Sawa, naenda kufanya miujiza na nasikia bado power inaenda. Lakini naona Mungu ameenda. Hamjanielewa. Yeye anaona Mungu ameenda na malaika anayesimamia mkutano ameshaondoka. Kwamba mabaki na upako wa mtume. Ila Mungu hamjanielewa, amebaki na upako wa mtume, ila Mungu ameondoka na malaika ameondoka. Haya mambo mtayajua tu. Tunaenda vizuri, mtaelewa, mko kwenye madhabahu mtajua nasema nini. Nisikilize. Ndio maana naweza nikamwona mtu nikamwambia mtu hauendi sawa, akamwambia mimi niko sawa. Okay, sawa. Go. Wewe unaona Mungu ameondoka, sio upako. Hamjanielewa, hamjanielewa. Sio karama. Uhalisi wa Mungu umeondoka, hakuna kitu.
Ila anakwenda power nime oh go nenda njia hiyo. Msikilize. Akapiga magoti pale kwenye majukwaa. Watu wakadhani amekamata Roho Mtakatifu, yuko rohoni sana. Kumbe amepiga magoti na tubu. Mungu nisamehe kwa kuwa nilipofika kwenye mkutano mambo ulioniambia sirini niliyasema wazi, ukakasirika ukaondoka. Naomba urudi. Anamsihi Mungu arudi. Huku miujiza inaendelea. Leo mtaelewa nasema nini. Na unajua ndio maana kizazi cha vijana wa leo kimeharibika sana. Watu wa leo wameharibika wengi mno, na utakuja kushtuka tu ile anakuambia kwamba sikuwajua ndio utaolewa. Ile andiko limesema sikuwajua. Tulitabiri. Mimi siwajui. Tulifanya miujiza. Kwanza hata sikuwaona. Hey, maana yake niliondoka zamani. Hamkumbuki tuliachana lini? Kumbuka tuliachana lini na wewe. Alafu unasema ulifanya miujiza kwa jina langu. Sawa. Kwa jina langu ulifanya. Ila mimi na wewe hatuendani tena, tuliachana siku nyingi. Ndio maana yake andiko ile. Watu wa Mungu, niendelee niache hapo.
Endelea.
Ninahisi naweza kupoteza muda wangu. Hebu niambie, nilisema mwisho saa ngapi? Hey. Mimi itakaribia saa 5:30 nitakuwa nimemaliza. Bado kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmepata point hapa? Akatubu, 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 akatubu mpaka yule malaika akarudi, anamuona huyu hapa. Mungu akarudi hapo. Ndio akasimama akaendelea kufanya miujiza tena. Yaani anaendeleza. Kwa hivyo miujiza inaweza ikaendelea na Mungu alienda. Yeye yani ndio akikupa kitu ni zawadi. Huwezi kumnyang'anya mtu zawadi. Au hujanielewa nimesema nini? Unaweza usimnyang'anye mtu zawadi ila uhalisi ukaenda nao. Yes. There, kuna watu wametembea na karama na power hiyo wameenda sana. Lakini waliachana na Mungu muda mrefu sana. Na shida itakuwa itaanzia hapo. Sikuwajua. Wasiporekebisha warudi, wamrudishe maana alienda. Watakuja kushtuka tu naambiwa siwajui. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Na unaelewa kitu kimoja, nikwambie kitu kingine cha ajabu. Mtu akaendelea kufanya miujiza hivyo na akaendelea na akaendelea, sawa? Na akala kadhambi kadogo, lakini bado miujiza isikatike na akaendelea. Hiyo nayo ipo. Unanielewa vizuri? Na akatabiri prophecy, akatabiri. Lakini kuna kitu anafanya ambapo si vya kimungu kabisa. Na isiwe shida kwa sababu alipewa zawadi. Shida tu sikujui. Tuliachana. Hebu nisikilize vizuri. Haleluya.
Amen.
Mmekuja katika madhabahu ya Bwana. Siwezi kuwaficha. Inabidi niwaambie. Sawa? Ili siku ikifika msije mkamuuliza Bwana kwamba hatukuambiwa hivi. Ufike ukiwa salama. Ukumbuke sana kutembea na Mungu ndio kitu cha msingi. Mahusiano yako na Mungu ni kitu cha msingi kuliko karama zako, kuliko vipawa na uimbaji na huduma na unabii na uinjilisti na ualimu na kila kitu. Maisha yako ni zaidi ya hivyo vitu. Mahusiano na Mungu ni zaidi ya hivyo vitu tunasema tunavifanya. Ni zaidi. Wewe imba uimbavyo. Nenda tabiri, fanya. Mahusiano yako na Mungu ni ya msingi kuliko vitu vyote hivi. Jesus. Hallelujah. Ni lazima tuelewane katika mambo haya. Anasema hivi. Bwana asifiwe. Nimesema ya mwisho nilikuwa nazungumzia habari ya steady wa kutosha. Nimeenda paka mbali. Ametosha. Yaani anatosha. Unaweza kuwa una pesa lakini Yesu akatosha tu. Unaweza kuwa una mali lakini Yesu anatosha tu. Unaweza kuwa sio tajiri duniani lakini anatosha tu na anakutosheleza katika mambo yote. Maana anatosha hata hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anatosha. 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 Haiwezekani. Unaposikia anatosha. Yaani ni wa kutosha, steady. Dhabiti, anatosha huyu. Sasa baadaye akaomba mpaka Mungu akarudi. Malaika yule anayesimamia mikutano yake akarudi.
Ina maana kuanzia siku hiyo kama asingetubu akasema nina